Uko vizuri.
Mm.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh.
O. Mm-hmm.
Mm.
Kwa hiyo leo ni siku ya ngapi kutoka ulipoanza kutumia dawa?
Siku 10.
Ya 10. Ulishawahi kutumia ARV?
Eh, natumia.
Natumia. Okay.
Siku ile nilivyokuja hapo akaniambia kutumia ni muhimu sana. Kwa hiyo nikasema kutumia zile kila siku.
Mm. Lakini tofauti ya muda uliokula ARV na tofauti ya siku 10 ambazo umetumia dawa katika mwili wako unaiona vipi?
Mm. Kwa kweli, yaani niko yaani vizuri kabisa. Tofauti na vile nilivyokuwa nakunywa zile dawa, nisikia mara sijui hivi mara hivi, lakini nilivyoanza kunywa hivi sisikii chochote kwa kweli.
Mm. Usikii chochote.
Mm.
Mara hivi mara hivi inamaanisha nini? Unaweza kunifasiria?
Yaani kunasikia mwili kama vile hauna, yaani panachoka, panakuwa panachoka, mara nasikia kichwa kinaniuma, mara mwili unaniuma. Lakini nilipoanza kutumia hizi, yaani nikawa tu mwili wangu uko free, siumwi chochote pia.
Mm-hmm.
Hata kama mwepesi tu.
ARV umetumia miaka mingapi?
Miaka karibu sio mitano.
15.
Mitano.
5.
Mm,
Okay. Wakati unaendelea kuchoka, wakati unatumia ARV, ulishawahi kwenda kwa daktari wako anaokupa ukamwambia, bwana mimi mbona nachoka, iko hivi hivi, msaada gani alikusaidia baada ya kumweleza haya?
Nisaidia msaada wowote ila tu mmoja akanibadilishia dawa, akaniambia hivi hizi dawa nakupa tena dawa nyingine nakupa hizi, lakini unahitaji kuzaa.
Mm. Mm. Mm.
Kutokana na changamoto nilizopitia nikamwambia mimi sihitaji.
Mm.
Mimi nilikuwa na changamoto sana, yani mume wangu alikuwa mkorofi, mume wangu alikuwa kugombana kila siku kupigana.
Changamoto gani mwenzetu umepitia? Sasa ukorofi na kuzaa vinakutana wapi?
Yani tena tukaja tukaachana na yule mwanaume akanifukuzaga nyumbani huko, nikarudi kwetu. Kwa hiyo kwetu ni hapo Temeke.
Kwenu ni wapi? Temeke.
Mm.
Ukorofi wake ulikuwa ni nini?
Yaani yeye mkorofi tu hivyo, yani hataki nitoke nje ya nyumba, hataki ni msiba ukitokea nitoke kwenye niende kwenye misiba. Kwa ndugu zangu mimi hataki niende, hata kwa mamangu mzazi. Kutokea mashughuli anikataza, iwe misiba jirani, iwe shughuli jirani, hataki. Akiondoka anifungia milango kwa nje geti. Anaondoka. Kwa hiyo sasa ikatokea nika tu naomba Mungu, Mwenyezi Mungu nitoe hapa, maana huyu mume ndio ni mume wangu wa toka utoto, yani namaliza tu shule ananioa yeye.
Mm. Na mmeishi naye miaka mingapi?
Mm. Nimefanya karibu miaka 30.
Mmepata watoto wangapi?
Wanne, wanne ndio wako hai, wawili walipotea, walikufa.
Mm. Ah, alifariki.
Mm.
Hawa alikuwa anahisi watu wanaweza wakamnyang'anya mke wake, kwa hiyo
Ah, mimi na tabia zake tu za ajabu kwa kweli. Kwa sababu tabia, kwa sababu nini? Yeye mwenyewe ndo alionianzaga. Yaani kama ningekuwa muuni asingenikuta hivyo.
mm.
Mm.
Mm-hmm.
Eh.
Halo. Naam. Salama bwana, hali yako? Ila na kazi kidogo, nahitaji kuongea na wewe lakini nipe muda kidogo. Nikiwa tu free tu, sina hakika kwa sababu tatizo langu kila wakati nakuwa na watu. Nikipata tu nafasi hivi labda nitakutumia message unipigie au nikupigie. Basi wewe nipigie baada ya hiyo dakika nitakuuliza maswali kidogo. Aha. Kwa hiyo mtu akimzuia mke wake kutoka anakuwa mkorofi.
Sasa kwa mtu yuko hivi kwenye mashughuli, mtu ana ndugu kadhaliwa, ana wazazi.
Mm, mm,
Kwa hiyo shida kumruhusu kwenda kwa ndugu zake. Au akija pale mimi ndugu akija yeye ananuna hataki.
mm, mm. Ni kabila gani?
Anakasirika. Ni Msukuma.
Ah, Msukuma.
Mm.
Na wewe kabila gani?
Mimi mtoto wa pwani, Mzaramo.
Mm.
Mm.
Okay. Lakini miaka 30 mnaachana, mbona parefu sana?
Eh, parefu. Toka nimeondoka kwake huu mwaka tena unaenda watatu.
Mwaka wa tatu.
Mm.
Okay. Kwa sasa hivi ushapata mume ambaye atakuruhusu kwenda disco wapi?
Sio disco, yaani tu kwenda yaani hivi kwenye misemo Labda kutokea nani msiba jirani, ananiruhusu na kwenda.
Mm. Mm. Lakini msiba si jambo la kawaida la kibinadamu yani.
Ni binadamu sasa yeye alikuwa
Mm.
hataki hiyo msiba, hataki tuende wapi.
Mm.
Nilikuwa nasoma madrasa, akaniambia hamna kwenda, yani ananiambia tu vitu vingine ambavyo yani kwa Mwenyezi Mungu halitakiwi umzuie mke wako.
Mm. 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 Mm.
Ni vitu vya heri.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa tu hivyo.
Mm. Mm. Nikisema wewe ni mkorofi nitakuwa niko sawa?
Uko sawa.
Niko sawa?
Mhm. Korofi wangu kwanza.
Ah, si nimekuuliza kwanza.
Hamna kwa kweli.
Lakini ndoa zimekuwa tabu kweli hivi, utakubali uachike kwa sababu ya mtu kukunyima kwenda disco au kwenda taarabu?
Na kupiga,
Sasa mtu anampigaje mkewe jamani?
kupiga. Na hiyo sasa ndio ile toka mimi niolewe hapa. Yaani sina amani kwenye ndoa, kupigwa tu. Yaani hapa mimi nimenenepa, mimi mama yangu mpaka kwanza unaumwa. Naambia siumwi.
Sasa anakupiga kwa sababu gani? Ni mwenda wazimu?
Ni mzima ile iuruka yake kupiga.
Hivi mtu anakutoka Afrika anapiga mtu bila sababu?
Jamani anaweza akatoka huko, wewe toka saa zile hapo ulikuwa unafanya nini? Au kwa nini sijui umetoka zile nguo hujamaliza kufua muda wote huo, anakupiga. Kwa nini sijui nguo pale nikwambia zile nguo ukunje, hujamaliza kukunja pale toka muda wote, anakupiga hivi. Bila sababu.
Ah, jamani.
Kwa hiyo nafikiri kaka yangu walai kama ungekuwa unapajua kwetu, yaani Mbagala jamani, nilikuwa naishi Mbagala ndipo nyumba yetu. Ukifika hapo mtaani uliza tu Mama Sanja alikuwa anaishi vipi na mume wake. Yaani yule mama tuna yaani kwa kweli kwanza mpaka majirani wanasema hivi una kwenu, wanauza kabisa una kwenu, wanashuhudia hivi jinsi ninavyopigwa. Kaja amekuta hata uko dukani hapo nje, kwa nini ulitoka nje hapo dukani? Kwa nini ulitoka? Kipigo. Watu wananionea huruma, majirani wananionea huruma, wananiuliza una kwenu? Eh?
Wakati unakwenda hospitali, wakati wanapima kiwango cha virusi, kwa mwaka mmoja virusi viliwahi kupungua kiasi gani na uliongezeka kiasi gani?
Mm. Huo mwaka mmoja, mwaka miwili, virusi vikawa vimeongezeka, yani vikawa vingi, hizo dawa mara kwanza nilikuwa natumia. Vikawa vimeongezeka vingi, havitaki hata kushuka.
Kiasi gani?
Nikaanza kwa kweli mpaka kadi yenyewe kwa nyumbani nimeiacha.
Mm-mm.
Najua sijui
Kwani wanaandika virus kwenye kadi?
anaandikia.
Sio mahudhurio ya kliniki.
Kwenye hiyo kadi yangu ya kliniki ile ni ndogo ile mahudhurio yake.
Mm.
Ameandika mule, ameniandikia.
Mm. Ilikuwa virusi kiasi gani wanaongezeka?
Virusi vilikuwa sio kama 4,000 sijui na ngapi kwa niambia.
Nilikwambia 4,000 na kitu.
Mm.
Baada ya miezi 6 au mwaka mmoja?
Kubadilishwa dawa baada ya miezi 6 tunapima.
Walipima baada ya miezi 6.
Mm.
Okay. Virusi wakawa wanaongezeka.
Inaongezeka ya washuka.
Wanaongezeka kiasi gani? Au matumizi yako ya dawa yalikuwa sahihi au sio sahihi?
Na wao wanauliza kama matumizi yako ya dawa iko sahihi. Kama mimi nilikuwa natumia tu vizuri. Ila
Vizuri unamaanisha nini?
yaani nilikuwa natumia kwa wakati. Nikamwambia saa 4 usiku.
Saa ngapi ulikuwa unatumia? Saa 4 usiku.
Mm.
Kila siku saa 4 usiku unatumia dawa.
Saa 4 usiku.
Okay.
Mm.
Mm-hmm. Kwa muda wa miezi mingapi ili ukaenda kupima ukakuta virus wameongezeka?
Kwa muda kama mwaka hivi.
Kama mwaka virus wakawa wameongezeka, wakakubadilishia dawa kwa sababu virus walikuwa wanaongezeka na ulikuwa unatumia dawa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Okay, walivyokubadilishia dawa virus walianza kupungua kwa muda gani au kwa miezi mingapi?
Miezi 6 ndio tena nikakuta imepungua.
Hello. Nzuri bwana, nipe muda kidogo. Mtu wa uko wapi wewe? Wewe unatoka mkoa gani? Geita. Basi nipe muda kidogo, mtu wa Geita, nipe muda kidogo. Na tunazungumza naye. Okay. Kwa hiyo walipungua kiasi gani?
Walipungua walifika kama 1,000 hivi na 1,000 sijui kama na 200 aliniambia. Kabla kutoka huko 4,000.
Kuna cheti chochote ambacho kinathibitisha hayo unayosema?
Ndio kadi nimeiacha nyumbani hiyo.
Kwa aliandika pale 1400.
Mm.
Baada ya miezi 6
Nenda kupima nikakuta vimepungua.
imepungua ngapi tena?
Ndio ikawa hiyo kama elfu ikawa kama imebaki 400 na ngapi sikosei hivyo. Ni mpaka nikija na kadi ndio nitapata uhakika.
Ah, uhakika wa kunini?
Mm.
Hadi leo tunapima, umeshatumia dawa kwa siku 10 au siku ngapi za uhakika ambao umetumia dawa ipasavyo?
Maana nimeanza Ijumaa. Ijumaa hii.
Ijumaa. Ijumaa.
Mm. Kwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, leo Jumanne, siku 12.
Okay. Almost. Siku 12. Okay. Sasa mimi ningeomba leo Jumanne, ningeomba Jumanne nyingine tukutane, lakini upime vitu viwili tu, upime wingi wa damu.
Mm. Mm.
Grupu la damu lako unaifahamu?
Oh.
Oh, okay. Basi wingi wa damu yako na upime uzito, alafu uniletee na hiyo kadi ili nione.
Mm.
Kipimo kimeanza kuonesha positive ndani ya dakika 9. Mstari uko kwa mbali sana. Kwa maana hiyo kama ni mafanikio ni kwenye asilimia 90 kama na 5 hivi. Kwa hiyo tujitahidi tutumie hizi siku chache zilizobaki kwa umakini ili Jumanne tupime ili tumalize huu mstari ili iwe negative kabisa.
Mm.
Lakini ungekuwa unakunywa maji, nafikiri una uzito zaidi ya 70,
Ama nilipima mara ya mwisho ilikuwa 80.
80. Mimi ningeshauri
Mm.
unywe maji lita 4 kwa siku, na asubuhi ukiamka unywe punje 3 za kitunguu saumu na maji.
Kwa siku. Nikitaka kitunguu saumu na maji.
Yani unywe hivyo. Saa 12 asubuhi maji lita 1, saa 12 jioni maji lita 1. Humu katikati humu jitahidi sana kunywa maji kidogo kidogo.
Mm.
Alafu tuangalie siku ya Jumanne tukipima tuone hali ikoje.
Mm. Kwa hiyo huonyeshi sana.
Hii ni negative lakini haijasafika sana, lakini
Mm.
kwa sababu unapoweka damu inatakiwa ndani ya sekondi 3-4 ichore ule mstari. Sasa nimechukua mpaka dakika 9 mstari bado haupo. Kwa sasa hivi baada ya dakika 10 ndio unaonesha kwa mbali sana, na ni kama tu damu tu haijajisafisha vizuri, lakini huwezi kumuita mtu wa namna hii ni positive. Kwa hiyo nilichokiona hapa kwa uzoefu wangu ni maji tu madogo.
Mm. Mm.
Kanywa maji. Au kwenu mnauza maji?
Mm.
Huko kwenu maji yanauzwa?
Eh, nauza. Mm.
Labda Msukuma angenunua maji sasa.
Nitanunua maji yapo, nitanunua.
Jitahidi kunywa maji ili wiki nyingine Jumanne tumalize hili tatizo, kwa sababu kipimo kizuri.
Haya, nashukuru.
Ila upige picha wapelekee waniwekee kwenye faili ili baadaye nikipata nafasi nifuatilie.